Jamani, nauza midoli, nauza midoli, nauza midoli, nauza midoli jamani. Jamani, nauza midoli, nauza midoli jamani, nauza uza, nauza uza, nauza uza. Jamani, midoli, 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 midoli jamani, bei rahisi kabisa midoli nauza.
Jamani kaka, mbona midoli mizuri hivi jamani? Unaweza kwa shilingi ngapi?
Hii midoli utanipatia shilingi 3,000 tu.
3,000?
Nitakuachia bei rahisi sana.
Nione. Bwana, mimi napenda na shilingi 2,000.
Kwa 2,000 hapana. Nadhani tu nikupunguzie, nipe 2,500.
Nisaidie tu kakaangu.
Hapana.
Haya basi, sina shida. Hata kwa siku nyingine tukikutana nikiendelea hela.
Basi sawa, haina shida, haina shida. Nipe tu 2,000.
Umekubali?
Ndio.
Haya. Hii hapa. Asante jamani. Mdoli wako mzuri. Habibi, usingizi ndo kitu nakosa mpenzi. Navyokupenda wewe. Mdoli wangu jamani, hebu busu kwanza. Tena. Mimi na wewe ni kufa na kuzikana jamani. Navyokupenda we. Hadi mimi mwenyewe roho yangu naionea wivu. Nikuchane chane nywele kidogo. We mzuri jamani. Nakupenda mpaka basi. Yaani sijielewi. Muda mwingine unanifanya niwe kama chizi fulani hivi. Subiri hapa nikutengeneze vizuri vizuri. Mpenzi wangu, ngoja twende gengeni. Tukaangalie mahitaji. Kama tutapata kitu gani tunaweza tukala. Da. Nitakusubiri, subiri, subiri. Perfume. Fungua mkono hapa, nafungua. Na huku kidogo. Hapa fresh. Hapo vipi? Wow, we unapendeza. Nusu kwanza na mwisho. Haya, let's go.
Yaani maembe ya leo haya mtu akishindwa kununua sio kweli nitakuwa nimeogwa. Alafu kuhusu nyanya, hapa kwenye nyanya hapa, yaani dude kama hili nataka nipate faida. Tauza kama hili 1,000. Sasa 1,000 na mimi tenga nimechukua kwa 20,000. Hapa lazima faida ije. Aha.
Sasa hivi.
Ah, mteja wangu mie mwe. Karibu sana.
Asante.
Yaani kama kawaida.
Da, leo nimekuona na nyanya nzuri eh.
Yaani we dada acha tu. Leo niko vizuri.
Kama hii hapa shilingi ngapi?
Ah, hiyo hapo kama hiyo hapo. Si unaona jinsi ilivyo kaka? 1,000 kwa wewe.
We.
Yaani kwenye mchuzi unajaza sufuria.
Acha.
Unakula siku hizi? Siku mbili.
Acha mambo yako na wewe.
Ehe. Alafu nakuona kama umekuja na mgeni.
Haya, haina shida.
Jamani kweli mgeni.
Mchafue sasa.
Au sio?
Huku bamia nayo huku ni shilingi
Huyu kweli mgeni. Ah, huku kama kawaida tu. Kweli huyu mgeni. Uwe dada umenipiga na nini?
Unasemaje wewe?
Nani kanipiga sasa? Shika mtuli wako.
Wewe vipi? Basi niwekee bamia.
Ah, dada siuzi. Mchanga hapa ni huu, siuzi. Vina oda hivi. Kuna mtu kashaika oda anakuja kuvichukua jioni. Kwanza leta nyanya zangu. Dada. Sasa wewe nenda tu.
Haueleweki vile.
Siuzi.
Sawa basi. Naomba basi hata embe. Haya.
Sio kweli. Mimi hapa hapa napigwa mkofi. Ah, mbona inaingia akilini?
Nyumba nzuri sana hii. Nyumba ina furaha, ina amani na upendo. Tangu nimeingia kwenye nyumba hii ni furaha tele. Nimekaribishwa kwa amani sana. Nimekaribishwa kwa mahaba na bashasha, kwa upendo tele. Binti ana upendo huyu, na mimi ninaahidi kumpenda milele. Hapa kwenye hii nyumba nimefika, sitoondoka. Mwanamke ana upendo sana huyu, na mimi nimempenda. Mimi kuanzia leo ndiyo baba mwenye nyumba hii na yeye ni mama mwenye nyumba. Mimi ni wake na yeye ni wangu, hatutoachana milele.
Mdoli wangu uko wapi? Nimeacha wapi mdoli wangu? Hebu ngoja nikauangalie huko. Kumbe uko hapa. Nakutafuta chumbani kote sikuoni. Ah, wewe nimekumisi eh? Twende ndani tukapumzike.
Oh, dada huyo.
Oh, Atma.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Ah, nimekuja kufanya usafi. Sinajua tena leo siku yangu ya kufanya usafi.
Okay, wewe ingia ndani uendelee na usafi, mimi niko hapa nje.
Ah, hamna shida.
Mdoli? Dasidoni hana hata tabia ya kucheza na midoli. Atakuwa watoto wamekuja kuingia humu ndani wamesahau mdoli. Kuja akautupe.
Wewe ni nani? Umenikuta nimepumzika, unanichukua na kunipeleka kwenye takataka. Mimi nimekuwa takataka? Wewe ndio takataka. Na kuanzia leo sitaki nikuone katika nyumba hii. Toka! Takataka! Toka!
Wewe vipi? Mbona sikuelewi?
Hamna kitu. Hamna kitu.
Umemaliza kazi ndani?
Kila kitu nimemaliza, hamna shida kabisa. Vyote nimefanya, hamna kitu.
Basi nisubirie hapa nikuchukulie hela yako.
Hamna, hiyo nitakuja kuchukua tu siku nyingine, usijali. Ya. Siku nyingine.
Huyu vipi? Mbona simuelewi?
Kwa kawaida yetu huwa tunakupa kazi na unaifanya kwa wakati. Kwa nini kwa huyu dada inakuwa ni ngumu? Na kama unavyojua uhai wa huyu dada ndio dawa tosha kabisa kwa malkia wetu. Kwa nini inakuwa ngumu kumtoa uhai huyu dada?
Nalijua hilo. Nipe muda, kisha nitalifanyia kazi hili swala.
Sawa, ninakupa muda, lakini kama usipotekeleza hilo utaniweka mimi matatani, maana mimi ndo niliokuleta hapa duniani. Uchukue uhai wa huyo binti ili tuweze kuokoa uhai wa malkia wetu.
Binti mzuri, mwenye roho nzuri. Tangu nimekuja kwenye nyumba hii amenikaribisha kwa mahaba na bashasha. Ana upendo, amenionyesha upendo wa dhati, na mimi nimempenda. Sioni haja ya kumuua. Hakuna haja ya kuchukua uhai wake kwenda kumpelekea malkia. Sijawahi kupewa upendo mzuri kama huu. Ana utu moyoni mwake, na mimi nimevutiwa na yeye. Huyu ni mke wangu, nimempenda. Hakuna sababu ya kumuua. Siwezi kuchukua uhai wake.
Habibi, usingizi ndo kitu nakosa mpenzi. Hapo vipi? Wow, we unapendeza. Busu kwanza na mwisho. Haya tu. Let's go.
Hapana, siwezi kumuua huyu binti. Binti mstaarabu na ana upendo. Tangu nimejuana naye amenipa upendo wa dhati na mahaba tele. Siwezi kumuua, hata kama malkia wangu ni mgonjwa, na uhai wa huyu binti ndiyo dawa tosha kwa malkia wangu, lakini siwezi kumuua, haiwezekani. Nimependa ukarimu wake huyu binti na ninamhitaji maishani, nahitaji awe mke wangu. Siwezi kumuua. Hapana, hapana, siwezi.
Mpenzi wangu jamani, nakupenda sana jamani. Nimeshakufa, nimeshaoza. Nakupenda we. Tena mimi na wewe ni kufa kuzikana. Unajua tunaendana. Ukiniangalia vizuri na ujiangalie wewe tunaendana. Si vile? Hakuna kuachana forever yani. Mimi na wewe hapa tunazikana. Mimi nikikufa unanizika, ukifa bila kuzika. Au unasemaje?
Odi.
Karibu. Nani?
Shenzo hapa.
Pita tu, mlango uko wazi.
Habari yako jirani?
Salama, mambo vipi?
Safi. Nilikuwa hapo nje, kuna shughuli nilikuwa naifanya. Hivyo nikahisi kiu. Nikaona si vibaya nikipitia hapa walau nipatie maji ya kunywa.
Unahitaji maji ya kunywa?
Ndio.
Sawa, nitakuletea. Subiri hapa.
See. Choka sana.
Hivi wewe uone kama unanikalia? Hebu nyanyuka bwana, umenikalia. Hebu nyanyuka hapo, unaniumiza bwana. Unanikalia. Nyanyuka, unanikalia bwege. Unaniumiza. Hebu nyanyuka. Ah, utaki? Si ndio? Nyanyuka, unaniumiza. Nyanyuka.
Kaenda wapi? Wewe. Hivi. Huyu jamaa alikuwa anavuta bangi au? Ananiomba maji afu anaondoka. Ndio nini sasa? Baby. Umenimisi eh? Kaenda wapi? Huyu mjinga. Wewe. Ulinimisi eh? Nilitoka mara moja nilienda kumchukulia maji mgeni. Sasa sijui kaenda wapi. Achana naye, tuendelee na mambo yetu. Kipenzi changu. Nakupenda. Tunaendana. Hamona hata mkitutazama.
Baby.
Mpenzi wangu jamani. Njoo.
Wow, I miss you.
I miss you too jamani.
Nimekumiss sana.
Karibu kae.
Asante.
Mimi pia nimekumisi.
Sure.
Sasa ndio umetoka safari hata kunipigia simu jamani, nikuandalie chochote kitu.
I said. No, nilikuwa nataka nikusurprise, unajua.
Surprise gani?
Kweli, nilikuwa nataka nikusurprise tu. Sikutaka kukwambia kama ninakuja. Sababu ungekuwa na heka heka za kufanya vitu vingi sana.
Yaani kweli ningekuwa na heka heka, nakwambia ningekuandalia chakula kizuri.
Lakini pia nilikuwa nimemiss kutizama uzuri wako. Si unajua wewe ni mzuri sana.
Kweli?
Yes. Usiona hata macho yako. Yaani ukiniangalia hivi kama unanikonyeza fulani hivi. Sure. Eh?
Bana. Sema tu wewe ni handsome sana mpenzi.
Ah, mimi sio sana lakini.
Wewe ni handsome.
Sure. Kweli?
Kweli.
Ah, mimi kidogo sana, sio kama wewe.
Sema nilikuwa na wivu kule Zanzibar, sijui akaniibia mume wangu.
Ah, wale si nadhani wewe unanijua mimi sio mtu wa wanawake sana eh. Yeah, mimi sio mtu wa wanawake. Kwa hiyo usijali kuhusu mimi. Sawa. Lakini pia mimi sio mkaaji sana. Nahitaji niende home pale. Nipumzike kidogo, nioge, nipumzike kidogo, alafu then ndo nirudi huku.
Hapa hapa jamani. Kupumzika ni kupumzika. Twende ndani pumzike.
Hapana, usijali. Nilikuwa na unajua home nimetoka muda mrefu kwa sijafika. Nataka nikaangalia hata yale mazingira pale.
Ah, bana, mimi sitaki ondoke.
Usijali mama, naenda narudi. Nikirudi utakala mimi mpaka utanichoka. Wewe nipe tu time niende hivi, alafu nitarudi.
Ah.
Nikirudi narudi nimejiandaa kabisa. Sawa?
Kweli.
Sure.
Lakini nilikuwa napenda tukae hapa unapumzika.
Usijali. Usijali. Narudi mama, haina shida.
Kweli.
Kwani unaogopa nini?
Hamna, basi tena usindikize.
Okay, sasa.
Usichelewe kurudi eh?
Usiwaze.
Babe.
Yes.
Mimi naona nibaki hapa, sikufikishi mbali.
Sawa.
Ili ukija uje ukute nishakuandalia chakula kizuri ambacho utaenjoy.
Sawa, haina shida. Na basi ngoja mimi niende, sawa?
Haya, sawa, nenda vizuri.
Nati. Okay, poa.
Uwe makini.
Haya, sawa.
Huyu ni nani? Kumbe huyu binti ana mpenzi mwingine. Haiwezekani. Nitahakikisha navunja mahusiano yao. Mimi nimempenda huyu binti. Mimi ni baba wa nyumba hii. Mimi ni baba na yeye ni mama. Lazima nivunje mahusiano yao ili nibaki naye huyu binti.
Nakupenda.
I love you. Bye.
Bye.
Wewe ni nani umeingia ndani kwangu bila ruhusa yangu?
Unataka kujua mimi ni nani? Mimi ni mpenzi wake Sidoni. Na nimekuja hapa, nimekuja kwa wema tu, sijaja kwa ubaya. Nimekuja kukupa onyo. Acha kumfuatilia mpenzi wangu Sidoni. Yule ni mpenzi wangu na ni mke wangu.
Sidoni? Sidoni, mbona mimi ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana. Toka tukiwa tunasoma mpaka sasa naelekea kumuoa na sio muda tunafunga ndoa. Na shangaa unaposema wewe ni mpenzi wako.
Nakupa onyo, na ukiendelea kuwa naye utajuta. Nimekuja kwa wema tu.
Wewe ni nani unapata mamlaka mpaka ya kunitukana mimi ndani ya nyumba yangu? Kunipanikia mimi?
Acha kumfuatilia mpenzi wangu Sidoni. Na ukitaka kuona upande wangu wa pili, mfuatilie Sidoni. Nitakuonyesha.
Karibu.
Ona Wekenge, nisikilize kwa makini. Hapa nimekuja kukwambia neno moja tu. Sikupendi, sikuhitaji na sitaki kuwa na mazoea na wewe. Hivi wewe mwanaume mbona hujielewi? Ukijiangalia jinsi ulivyo pale unaniangalia mimi tunaendana. Kuanzia leo koma na maisha yangu, achana na mimi. Mshenzi mkubwa wewe.
My husband? Ndiyo nani huyo? Hivi huyu kijana bado anamfuatilia huyu binti? Huyu ni mke wangu na sitaki afuatiliwe na mtu yoyote. Anijui vizuri huyu kijana, nitamuonyesha.
Yes, hello?
Yes baby, habari? Uko poa? Ah, yeah, mimi niko poa pia. Ah, nilikuwa naomba tuonane nyumbani kwako hapo.
Niko nyumbani.
Yeah, na mazungumzo na wewe kidogo.
Karibu sana na kusubiri.
Sawa, haina shida, itakuwa bora zaidi. Ah, wewe niandalie chochote tu ambacho unajisikia. Yes. Okay, poa, haina shida. Haya, poa mnano.
Haya.
Majina yote ni yako wewe Mungu, e Mwokozi wangu. Asante sana Mungu, asante sana Baba kwa ajili ya roho ya unabii ambayo umenishushia. Asante kwa kazi yako. Asante Mungu kwa ajili ya kijana huyu. Asante Baba wa mbinguni. Asante Mungu wa Isaka na Yakobo. Asante kwa sababu umeweza kutushushia maandiko matakatifu na hata umeweza kutushushia kuweza kuabudu, kuweza kukusifu na kukutumainia Mungu, na hata kuweza kuombea ndugu zetu ambao wana matatizo Baba. Asante Mungu kwa ajili ya kazi yako. Asante Mungu kwa ajili ya kijana huyu. Kijana, pole sana kwa matatizo aliyokupata.
Asante sana mama.
Kijana, mimi na roho ya unabii. Mungu amenishushia unabii. Amenishushia kufanya kazi yake hapa duniani, kusaidia watoto wake kama vile ambavyo nimekusaidia wewe. Shukuru sana kijana, Mungu kunipitisha pale barabarani na hata kuweza kuomba Samaria wema kokote niweze kuja kukuombea uweze kurudi kuwa na hali yako njema kama hivyo ulivyo sasa hivi. Lakini kijana, nataka nikwambie, wewe unaona ile ni ajali, lakini kwa roho wa Mungu amenionyesha ile sio ajali, bali wewe una vita ya kiroho. Kuna vita unapambana nayo kwa ajili ya kuvunja mahusiano yako. Hakika nakwambia, kama hutasimama katika Mungu wa kweli, kama hutasimama kwa ajili ya Mungu huyu wa Isaka na wa Yakobo, nakwambia kijana, hutafanikiwa na hata huwezi kuwa na ndoa. Kijana, nakuomba kuanzia sasa ujue kwamba huwezi kufanikiwa kama hutasimama na Mungu. Vita yako kati ya jini na wewe.
Majini? Na vipi kuhusu mpenzi wangu? Unanisaidiaje mama? Kwa sababu hivi karibuni tunaelekea kufunga ndoa na sielewi inakuwaje sasa.
Kijana, mtoto wa Mungu ambaye leo hii umewekwa mikononi kwangu mimi nabii, Umewekwa mikononi mwangu kwa sababu niweze kukusaidia. Ninachotaka nikuambie, kama uko tayari, twende tukamwombee mpenzi wako, mke wako wa baadaye. Na swala la ndoa ni mipango ya Mungu, na Baba yetu wa mbinguni anapenda sana familia. Ametuweka duniani tuweze kuwa na familia, na alisema tenendeni duniani mkazaane na mkaijaze dunia. Hakika katika hilo Baba yetu wa mbinguni anakusaidia katika jina la Yesu Kristo, na tuseme amen.
Amen. Sawa mama, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana. Basi naomba twende basi tukamwombee na mke wangu.
Sawa baba, twende.
Haya, sawa.
Oh, asante Mungu. Asante Mungu kwa ajili ya familia hii. Asante Baba kwa sababu umeweza kunileta sehemu ambayo ulikuwa unanionyesha maono. Ipo siku nitakuja kuhudumu katika nyumba kama hii. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya maisha ya vijana hawa. Binti, inabidi mmuamini Mungu, msimame katika imani. Katika huduma za Yesu alisema katika jina lake tunaweza tukatoa pepo, tukaponya viwete wakatembea, tukaponya wenye ukoma wakawa salama kabisa. Na siku ya leo Mungu ameweza kunileta kwenye nyumba ambayo katika maisha yangu, katika roho yangu alinipa hili ono, siku moja nitakuja kuhudumu katika nyumba kama hii. Asante Baba, asante Mungu kwa ajili ya kunionyesha ono lako, na leo hii limeweza kutimia. Binti, hii nyumba ipo katika kifungo kikubwa sana. Nyumba inahitaji kufunguliwa. Nyumba inahitaji kuwa huru kwa damu ya Yesu. Katika macho ya nyama mwenyewe unaona umeshika mdoli, lakini katika jicho la rohoni Mungu ananionyesha katika unabii wangu, huyo mdoli ni mdoli wa maajabu, na ndio mdoli anasambaratisha nyumba yako. Tafadhali naomba kuwa na mimi sambamba, tuweze kuomba kwa pamoja, tuweze kumteketeza mdoli huyo mbele ya macho yenu mkishuhudia. Namuomba mdoli mlete mikononi mwangu.